Naam, ni wazi kuwa maisha ya watu yamebadilika kufuatia janga la corona. Kwa baadhi ya Wakenya, mipangilio ya mambo yao inaendelea japo kwa njia tofauti. Kwa mfano, harusi ya kipekee imeshuhudiwa ambapo wapenzi wawili walifanya harusi ambayo jamaa na marafiki walilazimika kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, huku mengi ambayo kwa kawaida hushuhudiwa harusini yakikosa kufanyika.
Harusi hii ya kipekee iliandaliwa katika kanisa la ACK St Andrews Cathedral Thika. Wapiga picha wakifika mapema kuhakikisha wamejiandaa kupeperusha hafla hiyo kupitia mitandao ya kijamii. Kuwasili kwa wapenzi hao kwenye magari mawili kukiashiria mwanzo wa safari yao ya maisha, lakini kwa njia tofauti. Bwana harusi Kennedy Mureithi akitangulia kuingia kanisani peke yake bila ya wazazi, huku mkewe Pauline Mureithi akimfuata dakika chache baadaye akiwa ameandamana na wazazi wake. Lakini hakuna msafara unaomtangulia biharusi kama ilivyo ada katika harusi nyingi.
The name of the Father, the Son.
Kwa muda wa dakika 45 hafla iliendelea kama kawaida, wapenzi hawa wawili wakifunga pingu za maisha. Yote haya yakishuhudiwa na wazazi wa Kennedy, jamaa na marafiki kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, kwani hawakupata fursa ya kutoka kaunti ya Kirinyaga kufika Thika kushuhudia harusi ya mwana wao.
One thing I was sure of, that if we would have thought of postponing the wedding, we would even have disappointed God, because it is not wise to postpone a covenant.
About honeymoon, hatuoni the need of going. Hakuna haja ya kujieka into a risk.
Tulikuwa tumepanga siku ya hii harusi tutaenda tukiwa watu wengi sana, lakini kwa vile mambo yamekuwa ya corona hatukuwa tukiweza kuenda. Kwa hivyo tumekubali hivyo ilivyo.
Wawili hawa walipokea zawadi kutoka kwa kanisa, huku wakitueleza kuwa marafiki wa karibu tayari walikuwa wametuma zawadi zao. Mureithi na mkewe wakidhihirisha yanayowakumba wapenzi wengi na Wakenya kwa jumla. Ziara yetu katika mitaa ya Nairobi ikiashiria jinsi watu wanajiweka umbali wa mita 1 huku wengi wakivalia maski. Upweke ukidhihirika katika bustani ya Uhuru na maeneo ya bypass ambako kwa kawaida watu wengi hufika haswa msimu huu wa Pasaka.
Haya, tukifika kwa nyumba huwezi salimia mtoto, lazima ufike kwa nyumba, ufike huko unawe, ujisanitize at least kwanza.
Kwa wale wenye wako na mabibi na magirlfriend, ukiingia kwa nyumba kwanza mkumbatiane kidogo. Sasa unaona ile love ilikuwa, sasa hata hiyo love hakuna bana. Unaingia kwa nyumba unafanyia bibi yako kwa umbali hivi. Ai.
Wengine wakitafuta njia mbadala ya kujuliana hali na marafiki na jamaa.
Sometimes tuna interact na social media, but kumeet, you can't trust anyone. Hujui nani ako na corona na nani ana. So you just keep to yourself, unakaa tu kwa nyumba na mtoi, so you can't go out.
Yote tisa, la muhimu kwa Wakenya ni kuweka juhudi kuhakikisha janga hili linaondoka nchini ili kuwaruhusu watu kuendelea na maisha yao ya kawaida. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.